Mpendwa msikilizaji, karibu tena kwenye simulizi yetu nzuri inayopatikana humu Simulizi Club, inayoitwa Mkataba wa Kifo. Ni season 1 sehemu ya 4. Mwandishi wa riwaya hii ni Amata Richard. Anapatikana kwa simu namba 0734550514. Simulizi Club inapatikana kwa simu namba 0743217523 na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo. Msimuliaji wako si mwingine ni mimi yule yule Abu Sufiani. Vijana wawili idara ya usalama walifika eneo la nyumba ya wageni ya Kibilisa majira ya saa 4 usiku baada ya kuipeleleza na kuhakikisha hakuna mtu aliyetoka wala kuingia mwenye muonekano tofauti na Watanzania wa kawaida. Walipojiridhisha ndipo wakajiongelea na kulifikia dirisha la mapokezi. Mwanadada mwenye kila chembe ya ukarimu wa mwili na roho akawapokea. Hii gesti kweli? Mmoja akawaza baada ya kumtazama msichana yule aliyekuwa akimfumua nywele kwa chanuo la mti. Habari dada, wakamsabahi. Salama, niwasaidie nini? Kama vyumba vimejaa, akawajibu huku akiendelea na kazi yake. Asante, hatuhitaji chumba. Shida yetu ni leja yako ya wageni, mmoja wao akamwambia yule mwanadada. Yule mhudumu akachomoa chanuo lake kutoka kwenye nywele zake na kuliweka juu ya kochi. Akatumbua macho kuwatazama vijana hao. Ya nini? Kwani nyinyi wakina nani? Akauliza huku akisimama kutoka pale alipoketi kwenye kochi kuukuu. Wakamwonyesha vitambulisho vya idara ya uhamiaji. Yule mhudumu akawa mpole. Ni mara nyingi anawapokea watu wa idara hiyo, tofauti tu huwa hawaji kama hawa walivyokuja. Hakujiuliza, akavuta drawer la meza yake na kutoa kile kitabu. Unaitwa nani? Mmoja wao akamuuliza yule mhudumu huku akiipokea ile leja isiyo na jalada upande wa juu na kujawa na karatasi zilizochanika. 5, akajibu. Wakachukua lile daftari na kuanza kulikagua. Kila chumba kilichokuwa na shaka kikatiliwa alama. Mgeni wa chumba namba 23 yupo? Akauliza. Hapana, ametoka tangu asubuhi, hajarudi mpaka sasa, akajibu. Ni Mtanzania? Wakauliza. Hapana, kwa maana hajui hata Kiswahili vizuri zaidi ya kile cha kuombea maji, akajibu yule mfanyakazi huku akionekana kujawa na uoga. Kwa nini hapa hukujaza namba yake ya pasipoti? Wakatupa swali lingine. Yule mhudumu akabaki amebungaa macho. Hakuwahi kufikiri swali kama lile lingemjia siku moja. Tueleze kwa kina. Alikuwa peke yake na anajishughulisha na nini? Maswali yale yakamchanganya kwa kiasi fulani yule mhudumu. Akainama chini kwa jozi la sekunde, kisha akarudisha macho yake kwa wale vijana. Yuko peke yake, ni mwanamke msichana tu, mwanafunzi wa chuo huko kwao. Kwao wapi? Jamaika, kwa jinsi alivyoniambia. Kila siku huwa anatoka na kurudi usiku, ila leo bado hajarudi. Yule dada akaeleza kwa marefu na mapana. Wale vijana wakatazamana. Hisia za jambo la hatari zikawajaa. Tunaomba kukagua chumba chake, wakasema. Hatua zikachukuliwa. Mjumbe akafika na mlango wa chumba hicho ukafunguliwa kwa funguo ya akiba. Wakaingia ndani. Mlango ulipokuwa wazi mbele yao, wakabaki wametumbua macho. Chumba kitupu, hakukuwa na kitu wala mtu. Wakapekua hapa na pale mpaka juu ya dari, lakini hakuna kilichoonekana. Wakakubaliana na kukifunga tena kwa kuongeza kufuli jingine ili kisiguswe na mtu. Kisha wakamchukua yule mhudumu kwa mahojiano zaidi, wakaondoka naye. Mtaalamu wa kuchora picha aliketi mbele ya yule dada katika kituo cha polisi cha Tegeta, akijaribu kueleza jinsi alivyokuwa akimuona yule mgeni katika sura tofauti.
mara akivaa kofia, mara akitoka na kilemba na kadhalika. Mtaalamu yule wa uchoraji aliendelea kuchora na baada ya maelezo hayo alizinakshi kwa muonekano mzuri, akapata picha zipatazo 15 tofauti tofauti. Akamwonyesha yule mwanadada. Haikumchukua hata sekunde mbili kuitazama, akaropoka, ni yeye, yani kama umempiga picha vile. Baada ya zoezi lile, zile picha zikawekwa katika bahasha na kukabidhiwa kwa maafisa kwa mwendelezo wa msako dhidi ya mtu huyo. Picha za mtu huyo zilisambazwa kila kona ambayo ina uwezekano wa mtu huyo kupita na kutoka nje ya nchi. Viwanja vikubwa vya ndege nchini, bandari, vituo vikuu vya mabasi na vituo vya reli. Zaidi ya hapo, mahoteli makubwa ya Dar es Salaam nayo yalikuwa kwenye taabu siku hizo, kukaguliwa na kupekuliwa kila dakika. Kila aliyeingia na kutoka alichunguzwa kikamilifu. Picha zilisambaa na siku chache baadaye zilitoka magazetini. Kila mmoja aliziona, kila mwananchi alizitia machoni. Madam S alishusha gazeti alilokuwa akilisoma Uhuru, akaliweka mezani kabla ya kushusha pumzi ndefu. Juu ya gazeti hilo kulipambwa na picha ya huyo anayetafutwa ikiongozwa na maneno yenye wino mzito, anatafutwa, na maelezo mafupi yaliyoeleza hasa juu ya wajihi wake yalifuatia. Watampata tu, waongeze juhudi, akajiwazia huku akiendelea kutazama luninga yake ya ofisini, akiwa ametekwa mawazo na akili katika kile kilichokuwa kikiendelea katika luninga ile. Ghafla mlango ukafunguliwa. Kamanda Amata akaingia katika ofisi hiyo bila hodi, akaketi katika kiti akitazamana na Madam S huku akiema kwa nguvu kama aliyekuwa akikimbizwa. Vipi, mbona unakuja kwa shari? Madam akamtupia swali. Hapana, ila kuna kitu kimenifurahisha leo, akajibu huku akimtazama bosi wake. Kitu gani? Madam akapenda kujua. Mdunguaji anayefikiriwa ninayo picha ya mchoro wa jana, na nikiitazama inafanana sana na ile tuliyoletewa miezi ya nyuma kutoka Ufaransa, akajibu. Come on kamanda, sikuwahi kufikiri hilo, hebu ilete hapo, akasema huku akionyesha ishara ya mkono kuwa apewe picha zile. Madam S alipokabidhiwa akatazama moja badala ya nyingine. Picha zile zilizochorwa Tanzania na zile zilizopigwa kwa CCTV kule Ufaransa zilishabihiana kwa kiwango kikubwa. Kwa kweli alikuwa ni yule yule jinsi alivyoonekana kwa sura yake. Madam S alijihisi kweli kuzeeka kwa kuwa hakuweza hata kugusika moyo wake alipoitazama ile picha gazetini. Kamanda, akaita kwa utulivu huku akijiegemeza mezani. Unataka kuniambia yupo hapa? Akauliza kwa shauku, japo alinong'ona. Sijui, labda ni pacha wake, Amata akajibu huku akijiweka sawa kitini mwake. Madam S akamtazama kijana huyu shababi, mjanja, mwenye akili za haraka, kisha akatikisa kichwa. Hivi unajua idara ya usalama haswa kwenye masuala ya ulinzi wa viongozi itapanguliwa punde tu, akamwambia kamanda, ambaye kwa hilo alikuwa hajui lolote. Uzembe? Kamanda aliuliza. Sikia kamanda, Madam S alijiweka sawa kitini. Sio uzembe, bali tulizidiwa kete. Unajua hii hali ya kujiamini kuwa nchi yetu ina amani inatubwetesha sana, alieleza kwa kukata tamaa. Kuna wageni wengi sana nchi hii, hata hawajulikani kazi zao. Wengine wanajifanya watalii, sijui misaada ya kibinadamu, wanatana tu wanajazana. Ndivyo tunavyokaribisha magaidi na wauaji wa kimataifa kama hawa. Kamanda, lazima vyombo vyetu vya usalama vibadilike sasa. Hali ya kuaminiana imekwisha. Huu ulimwengu mwingine huu, watu wapo kazini. Oh, shauri yenu. Akavua miwani yake na kuiweka mezani. Madam, usemayo ni kweli kabisa. Tunafanya mambo kwa mazoea, lakini madhara yake ndiyo haya sasa. Tusemeje? Alitaka kumuua rais akashindwa, Akapasua mpira wa gari? Kamanda akauliza. Hapana, akajibu Madam S. Kwa hiyo alidhamiria kufanya hivyo, hakukusudia kuua. Unajua maana yake nini? Tunaamshwa usingizini, madam. Kamanda akaongeza, huku mara hii akiwa kaiegemea meza ya Madam S. Baada ya nukta chache za kutazamana, akaendelea, wao ndio walioshindwa. Lakini madam kafanya haya ndani ya ardhi ya Tanganyika, na kuwa pia atapatikana tu, awe hai au mfu. Amata alijibu kwa kujigamba. Msako ulifanyika kila kona ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini ilikuwa ngumu kupatikana mtu aliyefanana na picha ile. Siku 5 zilipita, hakuna jibu la matumaini zaidi ya kukamatwa tu wanawake wanaofanana kidogo na huyo, lakini walipowahoji waliwaacha tu baada ya kugundua hata kushika manati hawawezi. Lilipokamilika juma moja baadaye, kama alivyosema Madam S, safu ya wanausalama na wakuu wa idara za ndani ikapanguliwa na kufumwa upya. Wengine wakawajibishwa kwa kutokuwa makini na kazi yao. Rais alibadilisha walinzi wake wa karibu na kuteua wengine. Hapa na pale paligeuzwa hivi na vile, ili mradi tu kujaribu kuweka mambo sawa. Wale waliokuwa Ikulu walibadilishwa na kupelekwa idara nyingine, ikiwemo kuwapeleka mikoani, na wapya kabisa walipewa kazi ya ulinzi wa kuratibu ratiba zote za mkuu wa nchi. Miaka 3 iliyopita, Copenhagen, kikao cha siri kiliendelea katika moja ya hoteli kubwa ya nyota 5 ndani ya jiji hilo. Kikao hicho kilihudhuriwa na watu wasiozidi 5, wazungu 4 wenye pesa kwa muonekano wao tu, na Mwafrika mmoja alionekana kuwepo kwake ni kuomba msaada wa jambo fulani. Sisi tutatimiza ombi lako. Kukufanya wewe ukae madarakani ndiyo kazi yetu. Ukitazama kila kona ya Afrika tumeweka watu. Jukumu letu ni kuwawezesha ninyi wanasiasa weusi kuingia madarakani. Mkataba wetu kama ulivyousoma ni 50-50. Yaani tutakufanikishia, utakaa madarakani. Msimu ni miaka 5. Uwe huru na ujipange kwa miaka 2.5 ya kwanza na miaka 2.5 ya mwisho. Huna budi sasa kutuwezesha na sisi kadiri ya makubaliano yetu. Je, unakubali? Kama unakubali, basi we saini. Maana kwa kusaini tu tayari umekuwa rais wa Tanzania na umeingia rasmi kwenye mtandao wetu. Mkataba huu husimamiwa kama ulivyoeleza, haupindishwi. Ukikiuka, akafungua kurasa ya 5 kutoka mwisho, jiue mwenyewe. Mheshimiwa huyu alishusha pumzi na kusoma tena na tena kurasa hizo 35 zilizoandikwa kwa wino wa dhahabu. Yalikuwa ni makubaliano mepesi sana kutekeleza, hata ungekuwa ni wewe. Mepesi tu, hayakuhitaji damu ya mtu wala kiungo chake, bali yalihitaji wewe kufanya watakalo wao. Na nikishindwa je? Akauliza yule mheshimiwa. Huwezi kushindwa, sisi ndio tunaweka watu madarakani. Uchaguzi wa rais mwaka kesho ambao wewe unataka kugombea utaigharimu dola ngapi serikali yenu maskini ya Tanzania? Akaulizwa naye akajibu kwa ufasaha kabisa. Okay, sisi tutakufadhili wewe na chama chako, pesa za kampeni na mambo yote. Tutawatengenezea karatasi na kalamu maalum za kupigia kura na masanduku ya kupigia kura ambayo tutatumia teknolojia mpya inayoendana na karatasi hizo. Karatasi ukiziona ni za kawaida kabisa, lakini tunavyowapa kama ni karatasi milioni 30, basi ujue kura zako za ndio ni milioni 20 bila kuharibika. Akaambiwa, akafarijika. Hapo nimekuelewa comrade, akajibu mheshimiwa. Basi ni hayo tu, lakini kumbuka utatawala miaka 2.5 kwa manufaa yako na serikali yako. 2.5 inayobaki ni kwa manufaa yetu na jumuiya yetu.
Tutakuja kwa njia nzuri tu kama tulivyokwambia. Uwekezaji. Yule bwana akamweleza mheshimiwa aliyekuwa akiutaka kwa hali na mali urais wa nchi. Uchu wa madaraka. Kila alipojaribu kumtazama yule bwana aliyekuwa akimuita komredi, alishindwa kumuona sawasawa, kwani kwa jinsi alivyoketi hakuonekana sura yake. Hivyo mpaka anamaliza kuongea naye hakumjua ni nani. Muda ulipofika, Watanzania wakaingia katika kipindi cha uchaguzi mkuu. Wagombea wengi wakapitishwa majina yao na kampeni zikaanza. Wagombea walizunguka nchi nzima wakijinadi kwa sera zao zilizojawa maneno matamu kama asali. Nikobelo Mutandala alionekana kung'ara. Kampeni zake zilikuwa za kitajiri. Alitembea kwa helikopta ya kisasa. Aliahidi neema mpya na kumaliza zile za mtangulizi wake. Alikuwa na kila hali ya kushinda, kwa kuwa chama chake ndicho kilichoshika dola tangu uhuru. Muda ulipofika, misululu mirefu ya Watanzania wanyonge ikaonekana juani, wananchi wakitumia uhuru wao wa kikatiba kupiga kura ya kumchagua wa kuwaongoza. Kama alivyoahidiwa na mabwana wake, Kobelo aliukwaa uongozi wa nchi bila tabu, tena kwa asilimia za kutosha. Kura zilihesabiwa mara kadhaa kwa shauku kuwa wamefanya utapeli, lakini jibu lilikuwa ni lile lile. Kobelo Mutandala akaapishwa kuwa rais na kushika hatamu za uongozi. Ilikuwa miaka miwili na nusu ya neema kama ndoto aliyoiota Yusufu. Alijitahidi kutimiza ahadi zake kwa wananchi kwa nguvu kubwa. Hakuna aliyegusa wala kumuuliza juu ya kubaliano lile. Wafadhili wake walikuwa wakiangalia kutoka mbali kila linaloendelea. Waliendelea kusubiri tu wakati wao ufike. Nao waneemeke kwa kuitoa migodi ya madini inayotoa madini kwa fujo bila kuchoka. Walijua wazi kuwa ndani ya miaka miwili na nusu waliokubaliana wangeweza kupata faida maradufu ya pesa walioifadhili kwa kiongozi huyo. Ulikuwa ni mkataba wa kitoto kwake. Wapatia mgodi au migodi kwa majina tofauti tofauti, na kila mgodi serikali itapata 4% na wao watabeba zilizobaki. Mkataba wa kitoto utakaowaumiza wananchi, ilhali wao wakicheka huku wakijikuna matumbo yao. Walijijenga, walikuwa na nguvu ya ushawishi, waliweza kufanya lolote katika dunia hii. Walileta migogoro isiyokwisha, na ninyi mkipigana, wao wanabeba madini na rasilimali zenu kwa mabadilishano ya bunduki na makombora ya risasi, ili muendelee kuuana. Wakiwapa kondom na dawa za uzazi ili msiendelee kuzaliana, wakiwapatia chanjo mbalimbali ambazo ni wao tu wanaojua kazi yake katika miili yenu. Leo hii tunashuhudia dada zetu kati ya 10, wawili watazaa salama na wengine mimba zao zitaharibika au kunusurika kwa msaada wa madaktari wenye utu ambao ni wachache sana, hasa kama wewe usiye na njuruku. Wanafanya kila wanaloweza kutudunisha, watutawale. Mtumbwi wa Kibwengo. Mpendwa msikilizaji, ili kuendelea kupata mwendelezo wa sehemu ya 5 ya simulizi hii ya Mkataba wa Kifo, usiache kufuatilia Simulizi Club.